Almarhum Dr. Omar Ali Juma alipokuwa makamu wa rais alikwenda Baraza la Habari na akasikilizwa na kesi ile, na huyu ni makamu wa rais, amethamini kile chombo kilichowekwa, na hizo ndo shughuli zake regulation, ikiwemo na kusikiliza malalamiko dhidi ya vyombo vya habari. Amekwenda akapeleka malalamiko yake na akaheshimika kweli. Sasa wewe unaguswa na kitu halafu unakwenda mitaani, si sahihi.
Sawa,
Na nimalizie kwamba kule kwenye jukwaa la wahariri tumehimizana sana kwamba jamani, tuache kukanushana sisi. Kama mtu amekosewa anahisi, atafute kile chombo, kwa sababu wewe leo gazeti lako Mzee Mpendu, Mungu akujalie upate gazeti
inshallah.
linaandika kitu na pengine limefanya utafiti mkubwa tu, au lilipotokea hilo tukio mwandishi wako alikuwepo, halafu aliyetolewa kwenye habari hiyo anakwenda kulalamika kwa gazeti la mwinjilisti Kusupa, halafu gazeti hili linakuja juu linatoa hiyo.
Lingine.
Kwanza gazeti hili halikukutendea haki wewe, halikukutendea haki, na pili halikutenda katika namna ya kuweka professional solidarity, kwa sababu kama ni kosa lilifanyika huku, basi na wewe iko siku utakosa. Kwa hiyo akija mtu kukanusha kwako na wewe uruke juu, tunaita ushadidie, si sahihi. Kwa hiyo tulikuwa tumesema kwamba awepo hata na yule ambaye chombo chake kilikosea, kwa sababu nia ni kujenga, sio kubomoa. Nia ni kujenga.
Sawa.
Kwa hivyo kuwe na majadiliano, na majadiliano ndio yanaondoa utata wa mambo mengi.
Sasa kulikuwa na swali liliulizwa kule Mwanza.
Yeah.
Je, kwa taaluma kwamba zinaweza picha za zamani zinaweza zikatumika sasa na tena na tena na tena.
Zinaweza kabisa,
Je, hizi picha kutumika kwa wakati huu ilikuwa mwafaka? Liliulizwa swali pale.
ilikuwa ni mwafaka, na ndio maana mpaka ikaja mada kubwa kwenye kipindi hiki. Haijawahi kutokea zikajadiliwa picha tu kwenye kipindi kama hiki, sijawahi ku experience. Kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, Jicho la Habari, sijawahi ku experience mada ilikuwa ni picha tu kipindi kizima kama ilivyo leo. Ina maana ni jambo kubwa, ina maana kilichofanyika ni sahihi, na sisi bado tunasema sisi ni sahihi kwenye nyumba yetu ya Mwanahalisi, Hali Halisi Publisher, naona tuko sahihi.
Kusupa, umemsikia Bwana Jabir akieleza kwamba ni kweli kwamba hizi wameandika na wametoa kwamba ni wakati mwafaka na ilikuwa lazima watoe hivi sasa kutokana na mazingira ya huyu aliyetenda lile jambo kumtendea yule mwingine. Kitaaluma tumerudi tena pale pale kwake. Hii haiwezi kuleta tafarani kidogo kati ya chombo kinachohusika na utawala au chombo kinachohusika na wananchi?
Sasa hilo ningeulizwa mimi.
Yeye atakujibia.
Kwanza niseme wazi kwamba tafrani haziepukiki. Unaweza wewe kama hapa Bwana Mpendu ukaandaa kipindi chako kwa nia nzuri, lakini mtu mwingine ukakuta akasema ya kwamba bwana, mlinijadili mimi, mlinitaja mimi fulani fulani fulani, mlinivunjia heshima. Tayari utakuwa umeingia kwenye tafrani. Kwa hiyo ukiziogopa hizo, ina maana hutafanya kazi yoyote. Kwa hiyo tafrani hizo zipo, lakini kitu kimoja niseme ya kwamba ndugu yangu hapa yeye ametetea professionalism. Kama nilivyosema, ukisimama kwenye professionalism huwezi kukosoa, huwezi kukosoa, kwa sababu tukumbuke ya kwamba kama lengo la mwandishi ilikuwa ni kumfikishia Magufuli kwamba unatakiwa ufanye marekebisho, uondokane na appointment za Kikwete, weka appointment zako, kwa sababu appointment za Kikwete zinatuletea ghasia hii na hii. Kwa hiyo unakuta kitaaluma yupo sahihi, kwa sababu si kila Mtanzania anaweza kuchukua simu akampigia Magufuli Kumwambia Magufuli na kushauri ebu ondoa zile appointment ulizozikuta, zingine haziendi na kasi yako, na Magufuli akapokea. Kwa hiyo unakuta ya kwamba moja ya kazi za vyombo vya habari ndio hayo, kwamba lengo alitaka kufikisha ujumbe, ila sasa ndio watu imeingia ya kwamba mbona wamemgusa mtu mmoja tu ambaye inaonekana kashikashi zake hazikubaliki. Sasa nasema kihabari wako sahihi, kwa sababu haitatokea habari na mtu na kashikashi. Wewe fikiria kwamba hapa tuna mkuu wa wilaya ya Ilala, tuna mkuu wa wilaya Temeke, tuna mkuu wa wilaya Kinondoni, lakini vyombo vya habari vimeandika sana aidha mazuri au mabaya ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo
Kusupa, umezungumzia swala la professionalism ambayo wameitumia hawa katika kuweka hii habari. Sasa na Japi naona na hamu ya kutaka kuzungumzia hili swala la utaalamu wake katika uandishi. Katika hii taaluma yako, mlipokuwa mnatoa hili, hamkuona kwamba linaweza likaleta madhara? Narudia tena pale pale ili nipate undani wako.
Kwanza sisi tunapofanya kazi zetu, na hii ni historia ya Hali Halisi Publishers, tunapoandika tunakusudia kupeleka ujumbe.
Oh. Sawa.
Kama tunachokiandika kinahusu mtu katika uongozi wa nchi, maana yake tunataka yeye ajue, lakini na aliyemteua ajue vile vile, kwa sababu sisi tumesema tunapigania just society, tunapigania viongozi wazuri ili wananchi wapate matunda ya uongozi, na haya ndio matarajio ya wananchi. Na ni kweli Dar es Salaam una wakuu wa wilaya watatu na mkuu wa mkoa mmoja, na wakuu wa mikoa Tanzania wapo 30 na kadhaa. Tuna mawaziri, lakini mwenyewe conduct yako ikoje?
Sawa.
Wewe uliyeteuliwa ikoje? Lakini pia kama unaweza kurudia Mwanahalisi na kwa kazi yao wamekwenda wamegusa watu wengi, lakini huogopi madhara.
Sawa Jabiri, kwa sababu tunatakiwa turudi Mwanza. Sawa, tunatakiwa ngoja tulia, tunataka turudi Mwanza.
Madhara yaje tu kwa sababu unarekebisha watu.
Nakupa sekunde 30 kwa sababu tunataka turudi Mwanza. Hili la hoja ilitolewa pande zote mbili hizi kwamba mbona hamkuorodhesha basi, kama nia ilikuwa kuwaelewesha wananchi wafahamu, kumwelewesha rais afahamu, mbona hamkuweka wengi mkaweka mfano wa mtu mmoja tu?
Kwanza hatufanyi hivyo. Ni nani anafanya kazi hivyo? Pale kinapotokea kitu unatafakari, unaandika, kwa sababu after all wewe huwezi kujua ni nani atateuliwa.
Sawa, sasa
Wakati mwingine unauza kwamba fulani anaweza kuteua hawa na hawa na hawa na hawa, unawekea na maelezo, lakini huwezi kufanya kwa kila mtu.
ulijibu wakati fulani kama hii imekuja katika wakati mwafaka. Sasa hivi hawajachaguliwa madisi wala hawajachaguliwa wakuu wa mikoa, lakini hii imekuja kutokea hivi sasa, na kama ilivyoelezwa kama ilipigwa siku nyingi toka wakati wa utawala mwingine. Kwa nini hamkutoa?
Na huyu ni DC, huyu hajateuliwa, lakini huyu ni DC.
Kwa nini hamkutoa? Ndiyo, ni DC. Sasa tutakwambiaje
Basi hii ni stahiki yake, ni stahiki.
staili yake? Kwa nini hamkutoa wakati ule?
Haikutolewa kwa sababu hiyo picha haikupatikana wakati huo.
Maelezo yanaeleza hapa kwamba baada ya baba yake kumteua Makonda, inasema Paul Makonda akimbeba mtoto aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete, aliyekuwa. Kwa hiyo hii haikupigwa wakati huo Magufuli, ilipigwa wakati Kikwete akiwa nini?
Wakati huo sahihi.
Kwa nini msiitoe wakati ule?
Sasa inategemea picha yenyewe imepatikana vipi.
Kwa namna gani?
Inawezekana hakupiga mwandishi wako, lakini kuna correspondent kaleta picha, si tunatumia.
Kwa hiyo mtakusema kama hii haikupigwa.
Sasa hiyo ni siri yetu. Sasa hapo unanipeleka kuzungumzia siri yetu.
Doto, tumemsikia Jabiri akijaribu kuelezea sababu za wao kwa nini wameiweka hiyo picha na maelezo hayo walioandika hapo kama wao wanakubaliana kwamba yako sahihi, Na tumemsikia vile vile Kamara akisema kwamba katika kitaaluma wako sahihi, lakini ukweli kwamba kuna masuala ya kuangalia jinsi gani tunavyotumia maelezo yetu kwa wananchi ili kujenga ule uhusiano ambao uwepo.
Issue.
Narudi kwako, ni dhahiri kwamba baadaye utarudi tena ili Jabir atatupa maelezo zaidi pamoja na mwenzake Kamara. Kwako Doto.